Klabu ya Yanga imethibitisha kuwa itaondoka siku ya Ijumaa tarehe 17 kuelekea katika jiji la Rivers kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Rivers United, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 19. Katika safari hiyo, afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa siku ya Ijumaa kikosi kitaondoka na msafara wa viongozi na mashabiki, ambapo jumla ya viongozi na wachezaji itakuwa ni idadi ya watu 54, huku nafasi zingine zinazosalia wakitoa kwa ajili ya mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga watakaokuwa tayari kusafiri na kikosi hicho. Afisa habari huyo wa klabu ya Yanga amesema kuwa wataondoka na ndege ya Airbus A220-300 siku ya Ijumaa ambayo itaenda moja kwa moja mpaka nchini Nigeria. Katika hatua nyingine, klabu ya Yanga imeweka wazi kwa wapenzi na mashabiki ambao watajitokeza kusafiri na klabu hiyo kuwa gharama ya safari hiyo kwa mashabiki watakaosafiri na timu hiyo ni shilingi milioni 2,700,000, ambayo ni jumla na gharama za vipimo vya COVID-19. Klabu hiyo imeweka wazi kuwa mwisho wa kuthibitisha ama kulipia gharama hizo ni siku ya tarehe 15 ambayo ni siku ya Jumatano saa 1 kamili za jioni. Katika hatua nyingine, Hassan Bumbuli amekanusha taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Mohamed Nasreddine Nabi ataondoka katika kikosi hicho, huku akiongeza kuwa kikosi hicho kinaendelea na mazoezi huko Avic Town, huku akiongeza kuwa wachezaji wote wapo vizuri na hali ya mshambuliaji wa klabu hiyo Heritier Makambo ambaye aliumia katika mchezo wa kwanza inaendelea kuimarika. Ikumbuke kuwa kikosi cha Yanga kilipoteza mchezo wake wa kwanza nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya Rivers United kwa goli 1-0. Hivyo klabu ya Yanga inatakiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 ili iweze kusonga mbele katika hatua inayofuata ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.